Ruto uongozi imekushinda, maana hata ajenda hauna.
Imemshinda. Hana.
Jana ninaona unatembea kwa Nairobi, unakemewa na watu, watu walikukemea jana Nairobi, yaani watu wamechoka na wewe. Unajua, tuongee tu ukweli, ground ni mbaya, ground haikupendi. Na wewe Ruto, wacha nikuambie, hata hawa wabunge wenye wanatembea na wewe wakijipaka mafuta wachunge, hata hao watarudi kwa hiyo bunge, maana watu saa hii hawaangalii ati chama.
Owogni dhani. Hawa ni wakora
Saa hii
kabisa.
tunaangalia huyu president ametufanyia nini.
Nini?
Kama vijana sisi amnyewe, kama vijana hatuwezi amuka kwenda kupigia mtu ametuua kura.
Kabisa.
Unajua, ninaongea kwa sauti ya vijana wengi. Hatuwezi amuka kwenda kupigia mtu ametuabduct kura. Hatuwezi enda kuamuka tupigie mtu mwenye ametudanganya akatupea ati promises za uongo kura.
Ametumdumu
Saa hii Ruto tunaona hata wale mawaziri wenye unachagua kwa hiyo kiti ma CS ni wazee, vijana wako wapi hapo?
mwenye hana huruma, hana huruma hata na sisi.
Ukipiga kampeni yako ulituambia wewe ni mtu utaangalia bodaboda.
Ajira wa vijana iko wapi?
Bodaboda ni wazee wanaendesha ama ni vijana? Mama mboga wako wapi kwa hao ma CS unachagua?
Hata sisi hapa tuko wapi kazi?
Wewe ni mkora na hatuwezi kurudisha hapo. Hiyo ni ukweli, na wacha tu tukwambie Ruto, hatuwezi kurudisha hapo, hata upige siasa aje. Na nashukuru vijana sasa tunaongea sauti moja.
Moja.
Kitu ingine nitaambia vijana, kama unajua ni kijana na una kura, tafuta kura.
Sisi pia ni watoto wa mama wa vijana
Slogan yetu ni kutoa Ruto.
kabisa.
Slogan yetu si mambo ingine.
Owuok ni dhani komu toka step down.
Yaani Ruto hata tukilala tukiamuka tuone Ruto ndo ako kwa news tunasikia kutapika.
Owuok ni dhani komu.
Yaani Ruto slogan yetu ni kukutoa. Sasa wewe kama ni kijana, wewe ni kijana kuanzia 35 years kurudi nyuma, maana hao ndo vijana. Enda chukua kura. Sisi ndio wengi hapa Kenya.
Mchukue
Tuko wengi, tuko wengi vijana.
kabisa.
Tusiangalie ukabila, sisi hatuangalii ukabila, maana tumeona hii government imetunyanyasa. Wakienda kuchaguana mawaziri hakuna kijana hapo. Wakienda kupiga deal kwa meza tuoni vijana, tunaona tu wazee. Sasa hii vijana kusoma mpaka university ni ngumu. Saa hii vijana, hata saa hii mimi kupata kazi ni ngumu. Ukienda kwa maofisi unaambiwa uko na ngapi, maana hatuangaliwi kama vijana, na hii serikali imetunyanyasa na imetugandamiza.
Ashindwe kabisa.
Kitu ingine ni agenda number 2. Ninaenda kwa Raila Amolo Odinga. Nilisikia jana akisema sio yeye alitafutwa, sio yeye alitafuta Ruto, ni yeye alitafutwa.